Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi zingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tupo na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea.